Uteuzi wa Ben Chumo kama mwenyekiti wa tume ya mishahara ya umma umekataliwa na kamati ya fedha bungeni. Hii imeibuka hii leo baada ya wabunge kuweza kukataa uteuzi huo, ili kikumbukwa kwamba Aden Duale hapo awali alikuwa amedokeza kwamba wabunge hawawezi kumpitisha Ben Chumo kufuatia kutokana na maadili yake ambayo alisema kwamba anakumbwa na masala kadha kadha ya uadilifu na pia ni kutokana na ile sakata ya ufisadi. Na kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba ripoti ya kamati hiyo itaweza kuwasilishwa bungeni ili bunge iweze kuiwasilisha katika kikao cha bunge. Hii ni baada ya ripoti ama uteuzi wa Ben Chumo kuweza kukataliwa na kamati ya fedha bungeni. Ben Chumo hapo awali alikuwa amekabiliwa na wakati mgumu kuweza kujibu maswali mbalimbali kuhusiana na uadilifu wake, ikizingatiwa kwamba alikuwa amekumbwa na ile sakata ya shirika la Kenya Power.
For Ben Chumo to appear before the committee. But whether he appears before the committee or he doesn't appear before the committee, I can comfortably say that Ben Chumo, the nominee for SRC, within the reading of the Constitution and the Public Parliamentary Approval Act, has failed and cannot be approved by the relevant committee that is vetting or the House. So that is the position of that I will take it either way to the floor. He has failed, and what is going on in the committee is just the procedure, because ultimately the committee, even if they reject him, which I'm sure they're going to do, the committee must file a report, and in that report they must state it that Ben Chumo appeared before them. So from where I sit, we will give the appointing authority, and that is the president, another opportunity to forward another name as the chair of SRC.